Crypto ni halali au haramu? Hilo sio swali, ila swali linatakiwa liwe hivi, ulipataje hiyo faida?
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah.
Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Crypto WAKRISLAM Season ndio hii hapa. Mada ya leo, kazi halali. Je, faida za crypto ni halali au haramu? Ukweli wa msingi huu ni crypto ni teknolojia na teknolojia siku zote sio dhambi. Kilicho chini ya kipimo cha uhalali na uharamu ni njia, nia na athari kwa wengine. Hata moto unaweza kupika mboga au unaweza kuchoma nyumba. Matumizi ndiyo yanahukumiwa. Ehe. Kwa mtazamo wa dini ya Kikristo, Kristo unahimiza kazi ya haki na jasho halali. Baraka halisi haiji kwa kumuumiza mwenzako. Faida ya uongo ni haina amani ya moyo, na faida ya haki inaleta utulivu. Na vilevile kwa mtazamo wa dini ya Kiislamu unasema, Uislamu unasema riziki lazima iwe halali, wazi, bila dhuluma. Sio kila faida ni riziki, nyingine ni mtihani. Mfano scam, riba, kamari, hizo ni shida. Biashara ya wazi, hiyo ni baraka. Kwenye maisha halisi, ukifanya pampu then ukadampu, wewe unakuwa umepata faida, si ndio? Lakini wengine wameumia. Kwa hiyo ujumbe wangu kwamba ni swali la kweli ni sio nimepata kiasi gani, hapana, bali swali linatakiwa liwe umepataje. Pesa zisizo halali hazikai na amani moyoni. Kwa hiyo crypto inaweza kukuongezea pesa, lakini isipunguze utu wako. Yes, faida za crypto ni halali kwa mtazamo wa kiimani, ila zinaweza kuwa haramu kama utatumia njia haramu kuzipata. Asante, uwe na siku njema. Ni follow kwa ajili ya hii challenge ya siku 40 kwa ajili ya kushare crypto kwa mtazamo wa kiimani. Asante.